Walimu wenzetu wamekuwa na changamoto nyingi sana za kiutumishi ambazo zimekuwa ni shida sana kufika mahali ambapo wanapaswa kwenda kuzipeleka changamoto zao. Sasa kutokana na mahusiano mazuri ambayo tuko nayo na serikali, serikali ikaona ni namna gani tushirikiane nao kuhakikisha kwamba walimu wanaendelea kupata huduma kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo tukaona maeneo ya kwanza kuanzia, tuanze na Mwanza ambako walimu wa maeneo jirani na Mwanza yenyewe waanze kupata kliniki hiyo, kupata huduma kwa urahisi na kwa karibu, ili mradi kuhakikisha kwamba zile changamoto walizo nazo waweze kuzitatuliwa kwa haraka.
Wengi wana matatizo mbalimbali ikiwemo madaraja, swala mbalimbali ya kiutumishi, lakini tunashukuru tumekuwa tukifanya ziara katika mikoa 26 ya Tanzania bara, tunakutana na changamoto za walimu wetu. Hivyo tukaona ni vema tuzungumze na Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora. Bahati nzuri walituelewa vizuri na wakaomba waje kukutana na walimu hapa Mwanza, na wametuahidi zoezi hili litakuwa endelevu katika mikoa mingine. Kwa hiyo nasi tumeona ni jambo jema ambalo litarahisisha walimu wetu kupata huduma hii.
Tunamshukuru Rais na waziri mwenye dhamana na katibu mkuu wa Wizara ya Utumishi na Utawala Bora kuruhusu watu wake kuja Mwanza kusikiliza kero, kusikiliza matatizo, kusikiliza changamoto za watumishi wa umma, walimu wa Tanzania walioko mkoa wa Mwanza. Na sisi kwa bahati nzuri tumewaalika watu ambao wanatoka mkoa wa Mwanza, wilaya zote za Ukerewe, Magu, Kwimba, Sengerema, Nyamagana, Ilemela na Misungwi, na mikoa jirani ya Geita, Mara, Simiyu, Shinyanga, Tabora, Kagera na Kigoma. Kama mnavyoona watu wameitikia kwa wingi. Kusudi letu ni kwamba mwalimu mwenye changamoto ya kiutumishi asitumie nauli yake kwenda Dodoma, makao makuu ya nchi, kutafuta huduma hiyo. Badala yake watu wa utumishi wamekuja hapa kutoka makao makuu wawasikilize kwa karibu.
Niko hapa kuja kusikilizwa kero yangu kuhusu madaraja. Tunawapongeza sana Wizara ya Utumishi kwa kutuletea viongozi wetu kuja kutusikiliza, na ninaamini kupitia wao tutaweza kushughulikiwa na kufanikishiwa yale ambayo tunayadai. Tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea huduma hii kwa karibu zaidi kuliko kutegemea tu halmashauri zetu ambazo saa nyingine changamoto zetu zinashindwa kusikilizwa kwa karibu zaidi, lakini kwa leo tunaamini changamoto zetu zitasikika kote na tutashughulikiwa.
Zipo changamoto nyingi, lakini hawa wana specify zile za mishahara zinazohusu mishahara. Walimu ambao kwa bahati mbaya ama kwa maana nyingine wamechelewa kupandishwa madaraja, hapa kila kitu kinapekuliwa na wanatuweka kwenye maeneo tunayostahili. Kiukweli ni wakarimu kweli kweli, maafisa utumishi wa wizara ni wakarimu kweli kweli. Tunaona namna ambavyo wanatuongoza kuanzia hatua moja mpaka nyingine, wanatuomba vielelezo, tunatoa ushirikiano, lakini na wao wako na package ya kutosha kabisa, kwa sababu kila ambacho unaeleza kama shida yako, wao wana majibu ya kutosha. Kwa kusema hivyo, hizi ni juhudi za Dr. Samia Suluhu Hassan, nadhani kututia moyo walimu ili tufanye kazi kwa ukamilifu. Tunashukuru sana Chama cha Walimu Tanzania kwa kupitia Rais wa Chama cha Walimu Tanzania na naibu katibu mkuu na uongozi mzima pamoja na viongozi wengine wa Chama cha Walimu Tanzania, kwa sababu wameandaa hii shughuli. Naamini baada ya kupata hii timu watatutafutia tena timu inayotoka TAMISEMI ili tuendelee pia kutatuliwa changamoto zinazohusiana na watu wa TAMISEMI. Kazi ya ualimu inasimamiwa na watu wengi, lakini mwisho wake utumishi wetu tunahitaji tustafu vizuri. Ni wasihi na walimu wengine, badala ya kukaa wananung'unika pembeni, wajumuike wanapoitwa, wafike washirikiane na Chama cha Walimu kwa ajili ya kutatua changamoto ambazo ziko ndani ya uwezo wa nchi yetu.